J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na Dosa, shabiki wa Young Africans. Hapa tunaongelea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika soka la hapa nyumbani Tanzania, hususan katika vilabu, katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, yani zile trending story za kwenye soka. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi. Mimi niko na Dosa hapa, lakini wewe ni watatu ambaye pia unaweza ukaachia comment yako hapo chini. Dosa, weekend vipi?
Safi, kwema.
Shwari kabisa bwana, naona umetulia nini weekend. Tumefika hapa ofisini kwako.
Ni jambo jema, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Siku ya Jumamosi leo mambo ni mengi sana kwenye nyanja zetu za kimpira.
Muda mrefu kidogo bwana tujakutana, kuna mengi sana ambayo yameendelea Dosa, na kikubwa mpaka leo tunakutana. Nataka tufahamu mwenendo vile ambavyo vinavyoona wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa michezo imerejea tangu Februari hii tarehe 1 tu michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea baada ya michuano ya CHAN kupelekwa mbele, maana ilikuwa inarejea mwezi wa 3. Kwako ligi unaionaje baada ya kurejea?
Ligi nzuri, ligi nzuri, lakini pia niseme ligi ni ngumu sana Tanzania. Na ugumu wa ligi hivi sasa tumeona vilabu vingi sana vimefanya uwekezaji mkubwa. Ukimzungumzia Yanga, ukimzungumzia Simba, kuna Azam pia, lakini bila kumsahau Singida Black Stars, Tabora naye amekuja vizuri. Kuna timu kama vile Coastal Union wameimarika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ligi ni nzuri, ligi ni ngumu na ligi itakuwa na ushindani sana kuelekea mwisho, hususani watu wanapoelekea kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Sasa kikubwa hivi sasa mashabiki wa Young Africans imekuwa na furaha baada kwenye msimamo kumzidi alama moja mtani wenu Simba Sports Club. Mchezo wa juzi haikuwa bahati kwake, amesare, imekuwa ni afueni sana kwenu. Unaona labda klabu yako kukaa pale juu, mpo katika nafasi nzuri sasa ya kwenda kuwania ubingwa, au bado sana kuna mechi ambazo unaona kabisa zinaweza zikaenda kuamua Young Africans msimu huu mkakosa ubingwa?
Yanga iko juu, Yanga iko juu, na uzuri zaidi iko juu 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 chini ya Simba. Iko juu chini ya nani? Ya Simba. Na huo ndio uzuri wa hiyo ligi. Mara nyingi ligi yetu inakusanya timu mbili. Timu mbili. Yaani maana yake ukienda kwenye historia ya mpira hii tu miaka 10 ya karibuni, mabingwa ni wawili tu, ni Yanga na Simba. Ama Simba na Yanga. Kwa hiyo sasa hivi Yanga iko juu. Mimi niseme kwa mtazamo wangu, Yanga bado hajamaliza kuwa juu. Ligi ni ngumu. Amemzidi Simba pointi 1, lakini naye Simba pia amevugurika akili baada ya kutoka juu kuja nafasi ya pili. Lakini bado kwenye ratiba ya mechi unaona Yanga ana mechi ngumu sana. Na ugumu wa mechi ngumu za Yanga, moja ni kwa sababu mechi nyingi zilizobaki kwao ni mikoani. Unaona kesho kutwa tunakwenda kucheza na JKT. Ukiangalia JKT unaweza ukaitathmini ama ukaitafsiri kwa sababu ya herufi zake tatu. JKT. Kwa sababu herufi zake ngapi? Tatu. Lakini kwangu mimi niseme miongoni mwa timu yenye ushindani mkubwa Tanzania, basi JKT mimi naiweka pia. Miongoni mwa timu ambayo mara nyingi ikicheza na Yanga inakuwa na usumbufu mkubwa. Lakini vile vile JKT juzi tumetoka kuona ni namna gani alikwenda kumsurprise mtani wetu ambaye ni Simba Sport Club. Amecheza dakika 90 kwa ushindani mkubwa sana dhidi ya Simba. Na baada ya ushindi wa Simba kwenye mechi ile ya JKT, maneno mengi sana yalitokea baada ya dakika 90. Wengi wakasema ni mwamuzi, wengi wakasema sijui kuna mtu kafanywa hivi, lakini mimi niseme ugumu wa ile mechi umekuja baada ya kuwa JKT wako bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaizungumza zaidi kwenye mechi ya Yanga na JKT. Ni mechi ambayo kama Yanga wanatakiwa wajipange sana. Kwa sababu JKT licha ya ubora wake, lakini kwenye hali ya uwanja ana ukaribu sana na Simba Sport Club.
Elewa unavyosema kwenye hali ya uwanja na ukaribu sana Simba Sports Club.
Nje ya uwanja na ukaribu sana na Simba Sport Club.
Yaani ukaribu wa vipi kama Young Africans na Singida Black Stars?
JKT ina wachezaji wengi ambao walikuwa ni waandamizi wa Simba Sport Club.
Hapo nimekupata.
Nataka unajua namaanisha nini?
Kwa najua labda unamaanisha ile Kulo na Doto.
Kwa maana hiyo, kwa tafsiri hii, wachezaji ambao wako JKT ni wachezaji ambao wamecheza Simba na ni wachezaji ambao wanaifahamu vizuri Yanga Sport Club na wanajua pressure ya mechi kubwa. Yupo pale John Raphael Bocco. Kaondoka au yupo? Yupo pale midfield ya nchi Saidi Hamisi Ndemla. Anacheza vizuri sana. Yupo Dilunga. Sijui unanielewa vizuri. Lakini bado CEO wa JKT ni meneja wa wachezaji wa Simba. Unaona ugumu wa hiyo mechi. Kwa hiyo Yanga hawapaswi kuichukulia poa hii mechi. Mimi ningekuwa ni kiongozi wa klabu ya Yanga, ningewaambia waitolee macho mechi kuliko mechi ya Simba.
Kwa unafikiria mechi ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania inaweza ikawa kama ni mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate tu. Itakuwa hamna tofauti. Maana wengi hawakuitolea macho mechi ya Simba na Fountain Gate, labda walifikiri msimamo unaweza kuja kubadilika kwenye dabi ya mwezi wa 5.
Ndio asilimia kubwa. Tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3 tutakwenda kupata bingwa mpya ligi kuu.
Sijaelewa nini ambacho anakimaanisha.
Ngoja basi mimi jara. Tarehe 8 mwezi wa 3 tutakwenda kupata bingwa mpya wa ligi kuu NBC.
Bingwa mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
Basi.
Ukimaanisha bingwa mpya sio Young Africans, kwa sababu tunafahamu bingwa mtetezi Young Africans.
Yanga ni bingwa mtetezi. Mimi nazungumzia bingwa mpya. Kwa sababu mtu atakayeshinda mchezo huo ndio atakuwa na nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kila mtu atakuwa na mitazamo yake. Lakini mtazamo wangu mimi naamini mtu atakayeshinda mchezo wa tarehe 8 ndio atakuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Moja, kwa sababu itakuwa ameshamaliza mechi ambazo zina upinzani wa hali ya juu. Lakini pia mara nyingi hawa wawili wanapokutana wao ndio wanatoa taswira ya ligi kuu Tanzania kumalizika. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema kabla ya Yanga kufikiria tarehe 8, basi kwanza yeke macho kwenye mechi ya JKT. Kwa sababu ikitokea JKT anakwenda kusababisha aliyosababisha Fountain Gate, ubingwa kwetu utakuwa ni mgumu sana. Sijui unanielewa JR? Ikitokea JKT anakwenda kusababisha alosababisha Fountain Gate dhidi ya mtani wetu, ubingwa utakuwa ni mgumu sana kwetu.
Dosa, baada ya ligi kurejea vitu vingi sana tumeona vimebadilika. Young Africans ghafla tumeona kocha amepaa zake na tayari sasa hivi ni mwalimu wa CR Belouizdad, ameshaanza training. Lakini tumeona ametoka kocha Singida Black Stars amekuja Young Africans. Hapa ndo mjadala umekuwa mkubwa sana. Hii imekuwaje kuwaje? Inakuwaje mara tunaona kocha amekuja Young Africans, kulikuwa na makubaliano muda mrefu au hii imekuwaje? Watu wameanza kuhusisha ukaribu ambao wanaona wanapelekea kusema kwamba hakuna ushindani pale ambapo itapokutana Young Africans dhidi ya Black Stars.
Mwalimu Hamidu alikuwa anahitaji timu ambayo yenye nafasi ya kuchukua makombe. Lakini pia ni mwalimu ambaye kipekee inawezekana ndio mwalimu bora kwenye ligi yetu NBC. Na ni mwalimu ambaye ana medali ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alihitajika kufundisha timu ambayo itakuwa ina mwelekeo wa kuchukua ubingwa. Mimi niliwahi kulalamika juu ya statistiki ya mwalimu Saidi Romavic. Ni mwalimu ambaye amekuja kutafuta jina ndani ya klabu ya Yanga. Ni mwalimu ambaye amekuja ushindi wake wa kwanza 24-25 ameupata dhidi ya Namungo FC. Mimi nilikwenda mbali nikasema kimtazamo wangu mimi, kwa maoni yangu, mwalimu Saidi hakuwa na nafasi kubwa sana kuifundisha Yanga.
Lakini huyu mwalimu aliyokuja ndio mwalimu wa kwa sisi tunamhitaji.
Ramovic amefeli.
Huyu mwalimu aliyokuja sisi ndio kwa mwalimu tunamhitaji. Ni mwalimu ambaye anaweza akaifunga timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Ni mwalimu ambaye anaweza akaifunga timu yoyote kwenye bara la Afrika. Usicheke. Timu yoyote ukafikiria Simba.
Dosa, Ramovic hakuwa chaguo lako wewe.
Mimi nimesema kwa sababu kabla mchezaji hajasajiliwa, na sio mchezaji tu, mtu yoyote anapotaka kwenda kwenye taasisi lazima aweke vyeti vyake mezani.
Sasa unafikiri Shabab Riyadh de Belouizdad nini ambacho
Wao wana mipango yao. Mipango ya CR Belouizdad na mipango ya Yanga tofauti.
klabu kubwa
Mipango ya Makolo na mipango ya Yanga ni tofauti. Kila mtu ana mipango yake hapa. Kuna wengine mipango yao ni kutengeneza timu, lakini kuna wengine mipango yao ni kuchukua ubingwa wa ligi. Mipango ya Simba ni nini?
kutengeneza timu, lakini pia ubingwa wanaotaka.
Hawataki ubingwa. Wao wenyewe wanatengeneza timu yao tu
Sasa unaona dozi ambazo wanatoa,
kwa kumfunga Namungo.
wengi wamefungwa hapo jana.
Tuendelee bwana.
Dosa, tukibaki hapo kwa mwalimu, kuna hoja ambazo zinatengenezwa tunaziona kwenye social networks, kwenye vijiwe, wakisema Young Africans imekuwa makocha wanaondolewa, lakini kunakuwa kama mnazibwa midomo faster baada ya kocha kuondolewa. Ameondolewa Gamondi, haikuwa muda mrefu akaletwa Ramovic, watu wakamsahau Gamondi, wanajadili CV za kocha Ramovic. Hivi sasa ameondoka Ramovic akiwa hajafungwa mchezo wote ligi kuu Tanzania bara, ila amepoteza michezo ya kimataifa. Ameondoka hapo hapo kwenye hiyo taarifa kwa umma imeambatana na ujio wa kocha mpya. Mmeanza kumdiscuss kocha mpya, CV yake, mkifurahia mshamsahau Ramovic. Inaonekana kama viongozi kuna vitu ambavyo wanavificha.
Babu Ali, kwenye Yanga na Simba, hata wewe uwe kocha hutoshindwa kumfunga Namungo FC. Hata mimi niwe kocha sitoshindwa kumfunga Ihefu FC. Na ndio maana unamuona kocha wa Simba mtaalamu Mwalimu Fadlu amewafunga watu wote, lakini kaenda kwa Yanga kafunga.
Gamondi alifungwa na Tabora.
Si maneno vizuri? Mwalimu Fadlu kazifunga timu zote, lakini kaenda kutana na Yanga kafanyaje? Kwa sababu ukiangalia mwalimu wa Simba ni mwalimu mzuri sana, lakini mwalimu ambaye hahitaji pressure. Na ndio maana unaona wana Simba wakaika ajenda kwamba sisi tunatengeneza nini? Tunatengeneza timu. Atashinda wote hao, wote hao. Tukija kukutana na sisi tunafanyaje? Tunaweka.
Bahati nzuri kocha wenu amekuja kipindi ambacho hakina muda mrefu, dabi
Shehe, hakuna kocha yoyote hapa nchini Tanzania anomfikia kocha wa Yanga.
ndo majigambo leo baki sasa.
Sio majigambo. Mpira si mchezo wa namba. Mimi leo hii ukiniambia mchezaji gani mwenye namba nzuri wa ligi kuu kati ya mchukue tu kati ya Faisal Salumu na Aziz Ki, mimi nitakwambia nani? Faisal Salumu. Sababu namba zake zinaonekana. Lakini wewe nitajie kocha mwenye medali ya CAF Champions League nchini Tanzania. Wewe taja.
Hoja yako Dosa imefikia hapo.
Sio hoja yangu, si ndio uhalisia? Unajua kuna mambo unaweza ukayatengeneza propaganda. Mfano kama wenzetu wanaweza kutengeneza propaganda kwamba sisi tumecheza fainali ya kombe la shirikisho sijui 90 na ngapi huko. Wanaweza kutumia nguvu kubwa kweli kutuaminisha. Lakini wewe Yanga inaweza ikatumia nguvu kubwa kukuaminisha kwamba amecheza fainali ya Afrika?
Kwa sababu nimeiona.
Kwa sababu hahitaji propaganda hiyo. Kwa hiyo kwenye makocha Yanga alikuwa anahitaji kocha wa namna hii. Walikuwa na haraka wamempata nani? Saidi Ramovic, ingawa amechenga mechi zake zote za ndani, lakini amefeli kutupeleka sisi hatua ya makundi, hatua ya robo finali ya CAF Champions League.
Lakini Ramovic ndo ameiacha Yanga, sio?
Yanga ni taasisi, Ramovic ni mtu mmoja. Kwa hiyo mara nyingi taasisi ndio inamwacha mtu.
Sisi ndio imemwacha mtu.
Taasisi mara nyingi ndio inamwacha.
Ameomba kwenda mwenyewe, ameondoka na tumeona yupo kweli CR Belouizdad.
Wewe umeona barua yake?
Inawezekana labda kuondolewa na akapata timu kwa haraka.
Sijui mipango yake. Lakini mimi ninachofahamu Yanga imeachana na kocha Said Romavic. Au umeshakuwa na tafsiri nyingine kwamba Said Romavic haiacha Yanga? She, huyu kocha ambaye amekuja.
Ile kumwaga CV.
Huyu kocha ambaye amekuja. So CV. Tarehe 8 Mungu akijalia, akitupa uhai. Jambo ambalo tunaomba ikiwezekana siku hiyo tugawane idadi ya mashabiki. Yaani uwanja unakuwa na watu wangapi? Benjamin Mkapa. 30,000 wawe jeshi la polisi, 30,000 wawe ni mashabiki. Na hapa kwenye 30,000 kwa mashabiki tugawanye mara ngapi?
15 mashabiki wa Simba, 15 wa Yanga.
Alafu askari ndio wawe wangapi? 30,000. Na ambulance za kutosha pale nje. Soma Jigambo she. Kocha kafundisha Ufaransa.
Lakini kuna watu wanatengeneza hoja, wanasema kwamba huyu kocha wakati anachukua huo ubingwa wa CAF na pia kipindi ambacho anapata mafanikio tofauti na soka ambalo linachezwa sasa hivi. Yaani kama mfano soka linachezwa sasa hivi, soka ambalo linafundishwa na walimu wa kisasa, mfano Fadlu Davids, soka ambalo linatakiwa sasa hivi. Yaani ana ule mchezo wa kizamani, ataweza kuendana na kasi ya soka la sasa hivi? Na tunaona ligi kuu Tanzania sasa hivi imekuwa
Wewe shida yako wewe unataka uongopewe sana. Wewe shida yako unataka ufanyaje? Uongopewe sana.
ile CV huko transfer market,
Unataka uongopewe sana. Unataka ufanyaje? Uongopewe. Umekuwa kama vile makolo. Kama
una Google nani data zake,
umekuwa kama vile makolo. Kocha huyo. Unasikia anapozungumza?
I am crazy because I like all the time to go to attack, but football, what's football?
Unajua Kiingereza lakini sio kama kaka kwetu.
Football is to score, not to defend. So I prefer to win 4-3, 5-4, than to draw 0-0, 1-1.
Sikiza kocha.
So.
anamaanisha nini?
Kocha anasema falsafa yangu mimi ni kwenda kushambulia. Baadhi ya watu wanahisi nina kichaa kwa sababu napenda muda wote kwenda kushambulia. Ndio mpira wangu. Mpira ni kufunga sio kuzuia. Msikilize kocha huyo. Kocha la mabola boli hiyo. Mpira ni kufunga sio kufanyaje? Kuzuia. Asema hivyo napendelea kushinda 4, nafurahia kushinda 3, nafurahia kushinda 5. Unacheka? Kocha la Yanga hilo. Ndio maana nikasema kwa ushauri wangu tunaiomba tu jeshi la polisi ikiwapendeza tarehe 8 tugawane idadi. Askari wawe 30,000, mashabiki wawe elfu ngapi? 30,000. Kwenye hao mashabiki afu tukate mara mbili.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.